Ni Calvin John is the person ambaye hakuzaliwa na kipaji cha kuimba.
Usiniambie.
Ni tunda la mazoezi na working hard.
Kweli? Okay.
Yeah, so 2015 ndo nilianza safari yangu ya kujifunza kuimba and all that. 2016 I tried to challenge myself kwenye hiyo Gospel Star Search. Nikaenda, nakumbuka I had an audition ya kwanza nikatoka. Sikuwa nimefanya vizuri, ko I had to do it again.
Okay.
Nikaenda sehemu huko, Mungu akanibariki, nikakutana na watu wazembe zaidi yangu, so I had a chance.
Yeah.
Nikapita, nikaingia top 15. Top 15 kulikuwa kidogo na training nini ile kwa sawa, na mule ndipo kukua kwangu kukawa kunaongezeka speed, kwa sababu nilikuwa najua mimi sijazaliwa na talent, ila nilikuwa na hasira ya kujifunza na natamani kufahamu.
Yeah. Okay.
Maybe I had a talent lakini Mungu hakuimanifest at that time. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naona sina talent, na wanaonifahamu walihakikisha kwamba sina talent kwa sababu nilikuwa sijui chochote kuhusiana na kuimba. So kaanza safari yangu, nilikuwa challenged kwa sababu kulikuwa na watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini pia nilipata experience na kujifunza zaidi kwa sababu hao watu wenye uwezo mkubwa, uwezo wao ulinifanya mimi nijifunze kupitia wao. So kutoka top 15 mpaka tunafikia semi final, tayari mimi nilikuwa nimeshakuwa like 30% from where I was.
Okay.
Mpaka yani judges wenyewe wakawa wananiconsider as best candidate, unajua eh? And Mungu akanibariki, final nilimaliza on fifth place, kitu ambacho sio tu majaji, hata mimi mwenyewe sikutegemea kama nitafika fifth place.
Yes.
By the way, top 15 ndo kama hiyo kimungumungu, ilibidi nikutane na wazembe wenzangu ili niweze kupita. Kwa hiyo namshukuru Mungu, from there I met Paul Clement kwenye hiyo Gospel Star Search final, nilifanya nyimbo yake Amenifanyia Amani before haijawa released.
Yes.
So from there he took me, akanilea, nikaanza kuserve as background vocalist kwake. From there nikafahamu watu wengine ambao nahudumu nao kina Joel Lwaga, mpaka alipofika 2019, then I begin to release my project. Nilianza project yangu ya kwanza 2022, 22 mwanzoni nikaamua kupause music kwa ajili ya kufocus na shule. Nilikuwa nahitaji muda zaidi na shule ili nifanye vizuri kwa masomo yangu.
Yeah.
And now niko mwaka wa tatu, nimerudi kufanya kile ambacho napaswa kufanya.
Yes.
Short story. Yeah.
Kipawa unacho na una tangu umeanza kuimba, nakumbuka video ya kwanza ambayo ilienda viral sana, ulifanya cover ya Amenifanyia Amani, ndio ile kutambulisha kwa watu wengi sana.
Amenifanyia Amani, ya. Yeah.
Na ningependa kufahamu kwa sababu vijana wengi wenye talent ya kuimba wanakimbilia kwenye secular music. Huko naamini ni muziki ambao unalipa kwa haraka na ukikubalika ni rahisi zaidi kupenetrate kuliko kwenye gospel. Gospel ina take time, na wewe pia una kipawa cha kuimba. Kwako kwa nini ulichagua uimbe gospel na si secular?
Gospel. Alright.
Lakini pia naamini kuna watu ambao wameshakufuata kama bwana huko utachelewa sana huko.
Kushawishi wewe. That's true, my brother. Actually to me, nitaongea vitu vichache.
Yeah.
Cha kwanza kama nilivyozungumza hapo awali, mimi I was not born talented. Yani that's what I believe kwamba Mungu alinipa hiyo gift in the process.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na kiu ya kutamani kuimba wakati sina uwezo wa kuimba. Nikamwomba Mungu akanisaidia kunipa. Na kiu hiyo ilijaa sio kwa ajili ya kufanya secular music.
Okay.
Ilijaa kwa sababu nilikuwa namtumikia Mungu ila sio kwa kuimba. Nilikuwa na uwezo wa kucheza. I used to be a dancer.
Okay.
Kwa kwenye music kitu ambacho kwa najua ni how to dance. So nikawa natamani nimtumikie Mungu zaidi, sio tu kucheza tu lakini na kuimba. Even though sikuwa na uwezo wa kuimba kwa wakati huo. Kamwomba Mungu, Mungu akanipa skills, akaniweka karibu na watu, nikajifunza, akanikutanisha. Yani safari yangu sio ile ya kupitia magumu magumu, mimi sijapitia magumu magumu kama ambavyo wengine wanasema sijui tumehustle sana, mimi sijahustle sana.
Yes.
Umeona, sijui unaweza ukaona the favor ambayo ilikuwa upon me. Kwa hiyo ukiachana tu na mimi kumpenda Mungu na kuamua kumtumikia kabla sijajua, sijawa na uwezo wa kumtumikia, Unaweza ukaona hata ungekuwa ni wewe binadamu unamfanyia mtu vitu vyote hivyo, alafu then uta expect response kwake ikiwa negative, so unaona utakavyojisikia vibaya.
Yeah. Yeah.
So cha kwanza, I didn't want to disappoint Mungu kwa kile ambacho amenipa, kwa sababu hajanigia nifanye secular. There is a thing ambayo ameweka ndani yangu kinatakiwa kiwe released, kiende kikafanye transformation kwa ajili ya maisha ya watu out there, sijui unaelewa. Lakini ukiachana hiyo, I had that thirst ya kumtumikia Mungu kabla sina uwezo. Kwa hiyo kuimba gospel haikuwa decision after kuwa na uwezo wa kuimba, ilikuwa decision before kuwa na uwezo wa kuimba.
Okay.
I had such a demand kwamba tamani kumtumikia Mungu. The demand ikawa kubwa na Mungu akanisaidia according to what I desired na nikafika. So ni ngumu sana mimi kuimba secular. Lakini kingine kweli watu wamekuja, wamenishawishi wengi, marafiki zangu wengi na marafiki zangu ambao wanafanya secular na marafiki zangu walikuwa wanafanya gospel, sasa hivi wanafanya secular.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nina baadhi ya marafiki wamenishawishi hivyo na hela na nini, lakini end of the day, mwisho wa siku hata wao wenyewe wanavyosema wanafanikiwa, anayewasaidia kufanikiwa ni Mungu. You know that, sijui umeelewa.
Yeah, kweli, yes.
Sawa, anaweza akapitia shortcut, kupita njia ambazo si sahihi, lakini unafikiri Mungu hawezi ku cut off hizo njia ambazo si sahihi isiwe kitu? No, anawaacha tu kwa rehema zake na huruma zake. End of the day, yani hamna cha maana. Mwisho wa siku principle ni ile ile, system ni ile ile, na ndio maana mwisho wa siku wenyewe wakikwama wanasahau kwamba kuna shortcut walipita, wanaanza tena kumlilia Mungu, na kwa kuwa Mungu ni wa rehema anawasikiliza wote.
Yes.
Kwa hiyo mimi nahisi niko kwenye right position, na ninaamini wale walijaribu kwa maneno kunishawishi kwenda kule, ila mimi naamini there is a power ambayo iko within me
Okay.
itawashawishi wao kutoka kule kuja huku. So that's the thing.
Sasa. Anyway, mi naamini katika kila kazi huwa kuna changamoto zake ambazo mtu anazipitia kinamna moja ama nyingine, na naamini tangu ulitamani kuimba na Mungu akakupa kile kipawa cha kuimba ndani yako, kuna changamoto nyingi sana ambazo maybe umekutana nazo kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Ningependa kufahamu baadhi ya changamoto ambazo unapitia kwenye huduma yako.
Changamoto ni kweli. Kama nilivyoongea mwanzo, mi sio mtu nile struggle kwa hustle, sija hustle. Kwa hiyo changamoto ile ya kuhustle hustle sijawahi. Mungu mimi alinitengenezea njia fulani very smooth mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Na namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwenye struggling za hapa na hapa zipo. Nimekuwa na struggling ya wakati naanza process yangu ya kujifunza, nilikuwa nakosa ule mwelekeo. Kama sasa hivi unajua, sasa hivi unaweza ukampata mtu akakuelekeza nini sijui nini nini. At the time nilikuwa sipo kwenye cycle ya gospel.
Okay.
I just know nobody. Umeelewa?
Okay.
Sina any networking ambayo ya kunisaidia mimi kuweza kufika sehemu fulani, labda kama ambavyo sasa hivi watu wana access na sisi unaweza hivi umefanyaje sijui nini. Sikuwa na hiyo chance ya kukutana na watu kama hivyo, lakini I remember niliweza kufanya mazoezi katika hiyo hiyo hali ngumu katika makanisa ambayo, I mean kanisa langu ambao halikuwa limekuwa hivyo kwenye swala la uimbaji wa live, lakini katika hayo mazingira nakumbuka nilikuwa najifunza kupitia CD Joyous.
Okay. Yes.
I pick Dani Kibambe kama role model kwa ajili ya kunitengenezea foundation ya uimbaji, so I had to copy him.
Yes.
Wakati huo ni mpaka upate CD, sijui umeelewa.
Yeah.
Kulikuwa kuna maendeleo sana ya kuingia sijui YouTube kufanya nini, hata hivyo access ya hizo simu hizo au unao button moja hiyo mnashare familia nzima, yaani kila mnachowasiliana watu wanajua wote, sijui unaelewa.
Yes. Iko bado una. Yes.
So mazingira yalikuwa magumu, lakini mazingira mengine kwenye kumpata mtu wa kusupport, labda producer wa kufanya kazi zako, sawa, unaweza ukawa na uwezo wa kuimba lakini kufanya kazi.
Yeah.
Challenge nyingine ambayo nilipata, unatamani kufanya kazi lakini unakosa mtu wa kuambia this is not the right time, kukumbusha you have to be patient. Kuna principle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muombe Mungu labda afanye hivi, soma neno, kwa sababu we are preaching the gospel through music. Inabidi tusome neno la Mungu, tuwe na muda wa kuomba. Mimi kama mimi I cannot push myself kuomba sijui kunini kwa wakati huo. Umeelewa? Sasa hivi nimedevelop kutokana na msaada wa watu fulani walioni push. Kwa hiyo challenge ni kupata hao watu wa kupush. Yo man, unabidi usome neno la Mungu, unabidi uombe Mungu akusaidie. Unajua hivyo vitu. Shazoea mahubiri unayapata Sunday school, mahubiri yenyewe story tu za Musa.
Yeah.
Sijui Musa kapeka Wanaisraeli wapi, sijui unaelewa. Ni sahihi lakini kwenye hivyo yani, kwa kupata wale watu ambao wakukuguide nini na nini na nini na nini hivyo, That's the challenge I had. Financial challenge pia nilipata, lakini sasa ndo kama hivyo, Mungu alinitengenezea smooth way. Kwa I had people ambao walinisupport, ndio maana sitaki sana kusema huko nitakuwa kama anamkosea Mungu kwa sababu alisolve the problem that I had.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo hizo ndo challenge ambazo naweza nikasema.
Okay.
Mimi sikuwa na hela, ila Mungu aniletea watu wenye hela kusupport kazi.
Okay. Yeah. Nataka kufahamu pia kwenye upande wa utunzi, huwa Mungu akakupa hicho kipawa pia cha kutunga au pia napo hajakupa hicho kipawa, unaandikiwa na watu fulani fulani?
Ah, very very tricky question.
Ehe.
Actually, mimi sijai kuamini kama nina uwezo wa kutunga.
Ehe.
And nyimbo zangu zote ambazo zimefanya vizuri huko nyuma nimeandikiwa.
Okay.
Nimeandikiwa na Paul, kuna nyimbo nimeandikiwa na Pastor Sam Gripa, kuna nyimbo nimeandikiwa na Emmanuel Gripa, kuna nyimbo nimeandikiwa na John Kavishes. Kwa hiyo yani nimekuwa nikiandikiwa na different people huko nyuma kwa sababu nilikuwa naamini sina, na mpaka sasa hivi I can write songs.
Okay.
Hata this new song of mine, Genesis, nimeandika mwenyewe, Salama nimeandika mwenyewe, Never Seen Before nimeandika, lakini still sina ile confidence kwamba I can write songs.
Yeah.
Na namna yangu mimi ya kuandika sio kama navyozisikia, sijui unakaa Roho Mtakatifu anakuambia.
Yeah.
I don't know, maybe sijui, sikuwa najua, I mean, kwamba namna gani Holy Spirit can communicate with me or kwenye kuandika nyimbo. Lakini mi nyimbo zangu mara nyingi melody, nikishapata melody then nakumbuka content ambayo I've learned before, labda nisha kusoma, labda ndo kama hivyo mfano, labda nisha kusoma somo la Wanaisraeli, safari ya Wanaisraeli na Musa.
Yes.
Kwa ile content as hadithi na I convert into melody inakuwa wimbo. That's how I used to write.
Kuna wale ambao wanatamani pia kufanya kazi na wewe, utaratibu wako ukoje? Aidha uko kwenye lebo au bado unasimama kama wewe?
Yeah, actually niko kwenye management, lakini sio management ambayo haya nilikuwepo mwanzoni.
Okay. Okay.
Mkataba wangu uliisha muda ule ambao niliamua kupause.
Mm.
Yeah, kwa nilivyorudi nimeingia kwenye mkataba mwingine na management nyingine. Kwenye swala la collaboration haina shida, ila mimi tayari nina plan, nimeshaelezea plan yangu ya mwaka mzima. Kwa hiyo any collaboration ambayo itatokea, maana yake I'm expecting for another year, kwa sababu mimi tayari tuseme full book kwa mwaka wangu mzima.
Yeah, okay.
Project zangu za mwaka wangu zishaisha.
Yes.
I'm not expecting to do anything else kwa mwaka huu kuhusiana na releasing of songs.
Mm.
Lakini doable, naweza nikafanya collaborate na mtu, lakini tuta release next year kutokana na plan ambazo nimekuwa nikiziweka. Lakini umezungumzia kitu kingine, kushauri. Mimi nijitolee mfano maisha yangu ya ukuaji na ujifunzaji, nijitolee mfano kama Cristiano Ronaldo. Sio kwamba niko kama yeye, anatolea mfano. Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye anatuinspire watu wengi ambao hata hatuchezi mpira kwenye maeneo mbalimbali. Ametuaminisha kwamba uki raise a demand, uki raise your desire with hunger and thirst, kama Biblia inavyosema, wale watakaomtafuta kwa njaa na kiu ndio watafanya nini?
Yeah.
Watamuona. So kumtafuta tu lazima uwe na hunger and thirst, ndio utamfind, ndio utampata. Otherwise ukimtafuta tu kikawaida kawaida hivi, maana yake hautampata. So ametuonyesha kwamba kuna juhudi alafu kuna zile extra juhudi. Tumeona anafika mazoezini sijui kabla wenzake nini na nini. Hii yani naishi kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye nafanya mazoezi. Tena ukiangalia nishajua mimi siko kama wenzangu. Wenzangu wamezaliwa na talent, mimi najijua sikuzaliwa na talent. I had to practice. Practice has to be my lifestyle kila siku ili kuendelea kuimprove kwenye kila kitu.
Yeah.
Mziki unakuwa, hakunaga mtu anashuka kwenye uwezo wa kuimba in terms of skills, ila anakuwa na skills zile zile, ila mambo yamepanda. Kwa hiyo sasa kwa ulimwengu ushafika hapa na yeye yuko hapa hapa, hajashuka, yuko hapa hapa tulimwacha. Tunaanza kumuona kama ameshuka, hajashuka. Vitu vinaendelea, afu mtu kaamua kustuck at the same place, the same point. Kwa hiyo unavyokuwa unajiupdate kwa kufanya mazoezi unazidi kukua. So ushauri wangu vijana wenzangu, najua watu mpo talented na mnatamani kufika mbali kwenye kumtumikia Mungu. Cha kwanza uwe na uhakika kweli Mungu anataka umtumikie kwenye uimbaji. That's the challenge kwenye upande wetu wa gospel. Kwa kama Mungu hataki, jua utateseka tu, afu baadaye utaanza kujuta you lost your time.
You wasting your time, na kuna kitu Mungu lazima anataka akutumie, haujakifanya kwa kuhangaika na kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kwa ajili yake, sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na uhakika ni kweli Mungu anataka umtumikie kwenye njia ya nini? Ya uimbaji. So wote lazima tuwe waimbaji. Tukiwa waimbaji wote nani atasikiliza ndugu yangu Ombeni? Sijui umeelewa. Yeah, ni nani atasponsor matamasha yetu?
Yeah.
Nani atapiga miziki? Nani atakuwa manager? Nani atakuwa promoter?
Mm.
Kwa hiyo Mungu anakuweka kwenye, inawezekana kuwa unafika kwenye muziki lakini Mungu anataka uwe promoter.
Yes.
Kwa hiyo amekuweka kwenye cycle ya muziki ili uje kuwa promote watumishi wake kwenda mbali zaidi. Sasa usiwaze tu kwenye muziki kuimba tu. Viko vitu vingi na nahisi tuna less of promoters hapa Tanzania.
Yes. Tanzania, yeah.
Kama ni kilio changu Mungu atuletee mapromota.
Yeah.
So kama ukishakuwa na uhakika ni Mungu anataka umtumikie kwa njia ya uimbaji, then fanya mazoezi. Kwa njia yangu ambayo naweza nikashauri ambayo mimi nimeitumia, tafuta mwimbaji ambaye si suggest awe wa hapa Bongo.
Kwa nini?
No, tunahitaji standard. Sio kwamba Bongo hawana standard, lakini ukiwa unajifunza kupitia mimi na mimi ninajifunza kupitia mtu fulani nje ya nchi labda, si ndio?
Yeah.
Ni bora ni kulink na mtu wa nje ya nchi ili wote twende, kwa sababu mimi nitakulimit, wewe utakuwa unajifunza makosa yangu niliyojifunza kwa mtu fulani. Kwa nini sikulinki na mtu ambaye anajifunza? Inawezekana wewe ukawa na bahati ya ku perfect kile ambacho mimi nashindwa ku perfect. Mwisho wa siku tunatakiwa tutengeneze ufalme wa Mungu kwa njia ya uimbaji with excellence and standard. Sasa kama utakuwa unajifunza kutoka kwangu ambaye mimi ni mabaki
Mm.
ya ubora fulani, kwa nini sikupeleke kwenye ubora ukajifunza ubora? Kwa sababu kumbuka, ukijifunza kwangu na nina makosa, hauwezi ukawa kama mimi, utakuwa chini yangu, kwa sababu you learn from me.
Yeah. Yes.
Hauwezi uka learn everything. Otherwise labda uwe una life, sijui umeelewa. Kwa hiyo I recommend mtu ambaye ana uwezo, I recommend nje ya nchi. Kwenye swala la skills jamani. Msiniue waimbaji wa Tanzania. Sijui umeelewa. Yeah.
Yeah, umeeleweka, yes.
Na ndio maana nimejitolea hata mfano mimi, simrecommend mtu kujifunza kutoka kwangu kwenye skill kwa sababu mimi mwenyewe najifunza huko.
Yes.
Sijui umeelewa.
Sasa.
Ili uweze kufika mbali zaidi. Sitamani uwe chini yangu, natamani uwe zaidi yangu kwa sababu tunajenga ufalme wa Mungu.
Mm. Yeah.
Sijui umeelewa. So ukijifunza, ukimpata mtu wa kujifunza, utakuwa unajua lifestyle yake ya muziki. Nini kama mwimbaji hutaki kufanya? Aina gani ya vyakula hutaki kula? Aina gani ya vinywaji hutaki kula? Kwa sababu music ina lifestyle yake. Sawa, kuna namna hatuwezi kuafford kwa sababu ya financial problem na nini, lakini kuna vitu tunaweza kuafford kama soda. Hautaki kunywa soda. Utajuaje kwamba hutaki kunywa soda kama ufuatilii?
The Spirit Show.